Ni kukaribishe sana katika sehemu hii ya 11 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kwa Nini Latifa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Festo Mgaya, anapatikana kwa simu yake ya 0712 61 14 75, na msimulizi wako ni mimi FelixMwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu yetu ya 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 10 tulisha pale ambapo Erasto alivyokuwa ananyanyua bastola kummaliza tu Latifa, mara polisi waliweza kutokea. Kilichoendelea mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya 11. Mara baada ya mpango wao kufeli, waliamua kurudi nyumbani huku wakiwa wanalalamika sana na kuulizana, hivi wale polisi walikuwa wamefuata nini pale? Mpaka saizi tungekuwa tushamaliza mchezo siku nyingi tu. Walilaani sana kitendo kile. Erasto alikuwa amedhamiria kumpoteza duniani binti Latifa, alikuwa amedhamiria vile. Siku ya pili yake walitaka kwenda tena, lakini kabla hawajaondoka simu ya Erasto ikawa inaita. Kuangalia alikuwa ni baba yake mzazi wa Erasto. Alikuwa ni baba yake anapiga. Alikaa chini na hakupokea kwa sababu alikuwa anaogopa sana wazazi wake kwa kile kitendo ambacho alikuwa amefanya. Mara simu ikaita tena, akaona potelea mbali, acha pokee tu. Alifanya vile. Aliweza kupokea simu ya baba yake. Halo baba, shikamoo. Lakini baba yake hakupokea salamu yake. Alisikika tu akisema kwamba mwanangu, mama yako huku hali yake ni mbaya sana, anaweza hata akapoteza maisha siku yoyote ile, na hatuna hata sabuni ya kumnunulia panado. Lakini kubwa zaidi lililonifanya nikupigie sio hilo. Mama yako anasema kwamba nataka kukuona kabla hajaingia kaburini, na kisha simu ikakata. Baba alizungumza vile na kisha kakata. Halo baba, halo, halo. Erasto alikuwa anaita tu kwenye simu ile hadi kundi lake lilikuwa linamshangaa jamaa yao. Alikuwa anaita tu lakini simu ilikuwa imeshakata. Oya twenzetu bwana, tukakimaliza kile kiumbe medai, rafiki zake waliweza kumwambia. Erasto alisema kwamba alikuwa anahitaji kwenda kumwona mama yake. Alikuwa amesitisha tena ule mpango. Alikuwa amesitisha Erasto, na mmoja kati yao akaropoka. Mmeona huyu tayari kasharogwa na Latifa huyu. Yaani mtu tushajua anapokaa, si bora tumpoteze kwanza. Acha habari za kike Erasto bwana, wewe ni mtoto wa kiume, unakuwaje na roho nyepesi kiasi hicho? Kijana Erasto aliweza kupiga goti kuomba msamaha rafiki zake. Aliomba msamaha. Naomba mnisamehe rafiki zangu, kwa kweli nimejisikia vibaya sana. Kwa hilo mimi sitaji tena kumfuatilia Latifa kwa sasa. Mamangu anaumwa sana na anasema kwamba anataka kuniona kabla hajaingia kaburini, na pia anataka nikamwombe msamaha kabla Mungu hajamchukua. Mama yangu alihangaika sana kunisomesha mimi. Alikuwa anaungua na moto kila muda kuchoma mihogo ili mimi nisome, lakini sikuweza kufanya hivyo. Erasto alizungumza kwa hisia kali sana hadi machozi yalikuwa yanamdondoka. Mashavu yake yalikuwa yameloa na machozi. Alikuwa analia tu. Rafiki zake nao walikuwa wanaguswa sana na maneno ya rafiki yao Erasto. Waliweza kukubali kuachana na kwenda kumpoteza duniani binti Latifa. Wakaungana na rafiki yao Erasto, na katika zile pesa walizozipiga kwa mzee baba yake Tina zilibaki kama milioni 3.5. Wale vijana waliweza kumpa Erasto zote ili akamtibie mama yake. Waliweza kumpa milioni 3.5 akamtibie mama yake, lakini Erasto alichukua milioni 1 tu na zingine akawaachia tu. Fungueni biashara ili iweze kuwasaidia, tuachane na kundi hili la ukatili. Waliweza kushikana mikono kwa ishara ya kukubaliana kwamba wao tangu sasa watakuwa raia wema. Waliweza kukusanya pia silaha zao zote na kwenda kuzitelekeza karibu na kituo cha polisi. Safari ikaanza tena kutoka Arusha mpaka Dar es Salaam. Waliweza kuachana kabisa kumtafuta ili wamuue binti Latifa. Waliamua kuwa raia wema. Walifika Dar es Salaam majira ya saa 1 usiku. Asubuhi ilipofika tu, kijana Erasto aliwaaga marafiki zake tayari kwa safari ya kwenda nyumbani kwao kumuona mama yake. Wakati yupo kwenye gari ndio anayemalizia Dar es Salaam, aliweza kusema kwamba asante sana Dar es Salaam, umenifunza mengi sana hadi hii leo, na pia asante sana Latifa kwa yote ulionifanyia. Mimi nimekusamehe Nimekusamehe Latifa na kuombea kwa Mwenyezi Mungu ailinde ndoa yako uje kuzaa watoto wema. Kwa heri Latifa. Alijikuta anazungumza moyoni kwa hisia kali sana hadi machozi yalikuwa yanamtoka. Aliingiza mikono mfukoni, alitoa kitambaa na kujipangusa machozi yale. Erasto aliona kwamba ni heri asikilize muziki ili apunguze mawazo. Alichukua simu yake na kuweka foni masikioni. Aliwasha muziki na ulikuwa ni wimbo wa Les Wanyika unaitwa Kasuku. Alikuwa anasikiliza tu. Na kama wewe ni mfuatiliaji wa mikito na midundo ya zamani, basi utakuwa unaupata vyema kabisa wimbo huu wa Les Wanyika. Uliweza kupenya masikioni mwa Erasto ukimburudisha vya kutosha. Taratibu akapitiwa na usingizi na safari ya kuelekea nyumbani kwa Morogoro ilikuwa inaendelea. Alikuwa anaenda kwa mama yake Morogoro. Mama ni mama tu. Heshima kwenu wanawake ulimwenguni popote mlipo. Mungu awalinde na kuwapigania sana. Baba Latifa kila akijaribu kumpigia mwanae simu lakini ilikuwa haipatikani. Ulikuwa ni mwezi wa pili sasa unaenda tangu Latifa aolewe, lakini alikuwa hapatikani. Alikuwa hapatikani. Binti yake akimpigia mumewe anamwambia kwamba tu Latifa yuko salama na anasema yeye yuko mbali naye, lakini asiwe na shaka yupo kwenye mikono salama, lakini yeye alikuwa hazungumzi naye. Mzee huyo alitaka ampate mwanae ili amtahadharishe kwamba Erasto anakuja kumtafuta huko aliko, lakini mzee alikuwa hajui kwamba Erasto kashaachana na mpango huo. Alikuwa hajui kwamba Erasto yuko njiani kwenda kumuona mama yake pamoja na familia yake kwa ujumla. Erasto aliweza kufika usiku wa saa 4 kijijini kwao. Alipofika kwa kweli roho yake ilimuuma sana mara baada ya kuikuta nyumba yao. Alipofika alikuta wote wamelala. Hakutaka kuwasumbua kugonga mlango. Alichukua koti lake pamoja na shuka akajilaza pembezoni mwa nyumba yao. Mvua kubwa na radi za kutisha zilikuwa zinapiga, lakini Erasto hakuogopa, alilala pale nje hadi asubuhi. Mdogo wake wa mwisho aliyekuwa anafahamika kwa jina la Salome alitoka nje na kumkuta mtu akajikunja kama kiloba cha mahindi. Aliogopa sana yule mtoto na kumuita baba. Alikuwa anamuita baba huko akiwa anakimbia kwenda ndani. Nini wewe? Aliuliza vile babake. Kuna mtu kalala nje, sijui ni nani, sijui ni mchawi. Mchawi atoke wapi wewe asubuhi yote hii? Alisikika baba yake akisema huku akiwa anatoka nje. Ni kweli alimkuta mtu kalala pale, lakini hakutambua kwamba alikuwa ni mwanae Erasto. Hakutambua vile kwamba alikuwa ni mwanae. Aliweza kumtikisa yule mtu ambaye mvua pia iliweza kumnyeshea. Aliweza kuamka ile anajifunua tu shuka kwa taabu akiwa ameloa. Mzee kuja kuangalia vizuri, wakajikuta wanagonganisha nyuso zao mtu na mtoto wake. Kwa kweli mzee alistuka sana kumwona Erasto pale nje. Kijana huyu aliweza kumdondokea baba yake na alishika miguu ya baba yake huku akiwa anazungumza. Baba, najua nimekukosea sana. Naomba nisamehe sana baba yangu, sistahili hata kuwa mwanao. Najiona sistahili kabisa kuwa hata mwanao, basi nifanye kuwa mjakazi wako tu. Baada ya kusikia maneno hayo, baba yake naye alijikuta analia kwa machozi ya furaha na akamshika mikono kumuinua. Alimbusu kwenye paji la uso na kumwambia kwamba wewe ni damu yangu tu, nimekusamehe mwanangu, kuwa na amani, karibu tena nyumbani. Mara wakiwa wanazungumza yale, punde mama yake naye akajikongoja na kuja mara baada ya kusikia sauti ya mwanae. Alipofika na kumwona mwanae alilia sana, alilia na kumkumbatia mwanae kwa uchungu hali ya juu sana. Akamwambia, karibu nyumbani mwanangu, sisi wazazi wako tumeshakusamehe tayari, maana wewe ni kiumbe chetu. Alizungumza vile mama. Mara baada ya pale wakamkaribisha ndani, wakamwambia kwamba badilishe nguo zake, lakini Erasto akasema kwamba baba, ni heri mkanipa lile banda la nje niwe nalala, mimi sistahili kabisa kulala humu ndani kwa mambo niliyowafanyia. Alizungumza vile Erasto kwa uchungu. Alizungumza vile kwa uchungu. Wazazi wake hawakukubaliana kabisa na swala hilo. Waliweza kumbembeleza hadi akili yake ikakaa sawa. Mama yake alikuwa na hema kwa tabu sana, alikuwa anasumbuliwa na kifua, na kwa vile Erasto alikuwa na pesa ile milioni 1 waliompa marafiki zake, siku hiyo hiyo akamkimbiza hospitali kwenda kutibiwa, na kadri siku zilipokuwa zinazidi kwenda, afya yake ilikuwa inaimarika taratibu. Tukirudi Dar es Salaam, baba yake Tina akiwa hana hilo wala lile, mara message kaingia kwenye simu yake. Ile kuangalia namba nyingine, kuifungua ile message ilikuwa imeandika sentensi moja tu, tena kwa herufi kubwa: Ndoa imenishinda. Hakuweza kabisa kuelewa. Hakuweza kabisa kuelewa ile meseji. Kila alipokuwa anapiga ile namba ikawa haipatikani kabisa. Aliamua kupotezea akiamini kwamba labda mtu kakosea tu namba. Aliamua kupotezea. Mara ile namba iliweza kupiga simu na ilisikika sauti ya binti ikiulizwa, wewe ndio baba yake Latifa? Alikuwa anaulizwa mzee. Ndio. Yule mzee akakubali kwamba ndio yeye, na akaambiwa kwamba kama unampenda mwanao basi nenda kamchukue, manake anateseka sana. Aliambiwa tu vile. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 11 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kwa Nini Latifa. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 12 ndani ya Kwa Nini Latifa.